Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ingia, ingia nyumbani mwa Baba, ingia, ingia nyumbani, ingia, ingia nyumbani mwa Baba, ingia, ingia nyumbani. Wewe mwenye lute tano kwa kuingia, jiulize, jiulize. Wewe mwenye lute tano kwa kuingia, jiulize, jiulize, lute tano yako inaisha. Ingia, ingia nyumbani mwa Baba, ingia, ingia nyumbani, ingia, ingia nyumbani mwa Baba, ingia, ingia nyumbani mwa Baba. Ona taa la Mungu talawekwa mezani kwa sifa zake. Oh, ona taa la Mungu talawekwa mezani kwa sifa zake. Muti mzuri unajulikana kwa nini? Kwa matunda utoa. Muti mzuri unajulikana kwa nini? Kwa matunda utoa. Ona taa la Mungu talawekwa mezani kwa sifa zake. Ona taa la Mungu talawekwa mezani kwa sifa zake waise. Halo. Halo. Hello.
Bobasha.
24 mwenye aliongoza aliacha anafungula page na akasema juu ya ufalme. Na kama leo tuko hapa, jana nilikuwa wazi, nilisema sherehe hii kama leo inakuwa sherehe me kimwili mbele ya macho yetu, ndio siku ya kumbukumbu yenye wenzetu waliuawa na Wanyarwanda. Ni siku leo 28, tarehe 28 za mwezi wa 10 mwaka wa 1996 ndio siku yenye Wanyarwanda walitumwa na General Lweja waue watu wenye walikuwa ndani ya kanisa. Jambo
Jambo.
ya pili, ya tatu, kama mtu anapokutaniwa ndani ya kanisa, unaweza ukafanye siasa ndani ya kanisa?
Jambo. Bobasha. Hapana ba.
Na kama kuna mfuasi fulani mwenye anaingia musiasa ni mubaya. Le problème est individuel et non collectif. Bale bote benye banaongoza Kongo na bote benye banatumika kazi za siasa, hapana makanisa. Kama mtu mmoja anakosea serikali, wataenda kuvamia kanisa?
Hapana.
Le problème est individuel et non collectif. Lakini juu ya makaoneo yenye ilianzia kuwa Bembe, sababu Wabembe wakati tata waiselelwa alisala kanisa la tatu Malikia wa Ubembe mutariki 3 mwezi wa 11 mwaka wa 1983. Wabembe wote waliuzika. Sababu gani waliuzika? Soma communication namba 000. Halo, halo, boba.
Communication numéro 000.
Chenye kilituma Wabembe Wamuone tata wa Israeli ni mtu mubaya, wa Israeli alimangi bolangi ese ni mtu mubaya, na anapaswa hivi tunapata occasion pale Wangolobe tuue pale watu yote, sababu ile kanisa isambaratike isisikilike.
Kristu ameshuka,
Yeye aliambia watu Kristu ameshuka,
shetani amefungwa,
shetani amefungwa.
kanisa limepanda.
Mjue wale wote wenyewe wanapokea ule Kristo wananyakuliwa.
Yaani Waisraeli wamefika,
Maana yake Waisraeli aola
shetani amefungwa milele,
mbewe elonga, mtu mubaya, mtu wa mawazo mabaya amefungwa.
Malikia amepanda.
Ili iko kosa eh? Kama mtu anasema nafunga shetani, iko mubaya? Halo.
Halo, halo, Kobasha.
Halo. Hello. Alisema wenyewe havikuandikwa kama vitatimilika. Ha? Vile vyenyewe yeye tata wa Israeli alifika na kubisema. Haviandikwa kama vitafika.
Inaandikwa baba.
Mathayo 6:9 inasema nini?
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo
Ubasha.
Kitabu cha Mathayo 6:9 kinasema, basi nyinyi salini hivi:
Mimi Yesu nawaambia hivi, ninyi Wakristo wangu, mimi Yesu nawaambia hivi, muwe munasali hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Wewe Baba mwenyewe huko mbinguni, kama kunikalaka watu mbinguni,
jina lako litukuzwe,
tunasema jina lako litukuzwe.
ufalme wako uje.
Nini ije?
Ufalme.
Falme.
Kama tunaachiwa sala ya kusali, Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne, que ta volonté sur la terre comme au ciel. Kama munaachiwa ile sala, muwe munaomba ye ufalme huu, ungine mtu anafika Waisraeli alemasi bolangire si mimi njoo ule mfalme, anasema mubaya.
Hapana.
Njoo tusi za Babembe envers kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Halo.
Halo, halo, Kobasha.
Halo. Hello. Sababu gani? Babembe bote mu maisha yabo yote bale bato baluishi na byanja. Nyie batoto ya leo mnajua yanja. Ni jina langu ya kuzaliwa Yanja. Manake unazaliwa mu misingi ya vitu vya shetani. Kilijiwe kimoja kenye kitawekwa nyuma ya manyumba yote. Bana kijengea. Ndio inaitwa ya hao yale bakoko. Uibwe. Bakoko bo uibwe le mwabe au la cérémonie. Hello.
Hello,
Hello.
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 Ubasha.
Njoo. Savez-vous ce qu'il y a deux? Savez-vous ce qu'il y a deux? Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Savez-vous ce qu'il y a trois? Savez-vous ce qu'il y a trois? Il y a trois personnes en Dieu. Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi?
Tatu.
Inaandikwa iandikwe?
Inaandikwa.
Mathayo 28:19. Mathayo 28. Inasema nini?
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo. Bora.
Kitabu cha Mathayo 28:19. Twendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mimi nawatuma kule kwenye mtaenda wa mataifa, njoo wale wenyewe wajue neno la Mungu. Njoo maana ya mtu kuitwa mataa. Kama kipindi fulani kinafika, wewe ungali mkipindi kingine, maana yake wewe huko mtaa
Taifa.
mtaifa kazi yake kubisha ile yenyewe na kuu sawa. Leo mkipindi cha kwanza cha Musa, Musa hakuacha kanisa.
Yache.
Kanisa gani? Bashika sabato biko abako.
Bako juu ya nini? Juu ya ubishi walikatala wenyewe Yesu anasema abamtambue Yesu, bao wanatambua Mungu. Leo wakati tata wa Israeli alifika, Bakristo abako banakubali, banakatala.
Hapo. Ndala.
Kama munakatala, kuko Babembe benye biko Bulaya biko na kundi mbili. Kundi moja wanaita Njobolochi ya Ntonde. Munaweza kuita Njobolochi, tuchaguane, tujuane juu ya nyota na ile nyota haiyashuka.
Hapana.
Njobolochi manake ni kitu kenye akiyashuka ama kilishashuka.
Ilishashuka.
Meme lugha yenye tunaongea mkibembe hatuijui. Njobolochi ya Ntonde. Yakimana tumanyane enu nyama ile ya beni. Sivyo?
Ndivyo.
Na eju nyama tiyabuwa.
Nashiwa.
Oyo kabula ne nyama ishina wa.
Pepo.
Tushimanyane wa kwanza ikesela yashire.
Ebeni.
Tojobolana. Imana manjobolochi ya bange.
Yantonde.
Bamwibo tabi. Ilongeta bwami bwa Mbembe mbona. Eju grupe talo. Ele bino bayenga imwichumba yeichaka. Imato a alia abashilwinda kwabo na professeur Nemi Mwilanya ndio wanajenga kale kanyumba quelque part. Bao wanajiita Njobolochi ya Mtonde ni bamoya bao ilongecha bwami bwa Mbembe kulongecha. Manakini namna yenye tutakumbatia, namna yenye tutachunga bwami yenye iko huku kwetu Bubembe iko kwa nani? Ule mwenyewe anatangaza bwami ni nani? Fikiri, haiko mwami wa asili. Ni ile ya Bashibilemba,
Hapana.
ya Bashimukinje,
Hapana.
ni ile ya Bashinyaka kule Lweba,
Hapana.
ni ile ya Bashinyaka Nord, ni ile ya Bashimukuma Side.
Hapana. Hapana.
Maana yake Malinde hakuna mwamialocho. Mnacheka nasema Bashimukuma. Halo.
Roza.
Halo. Hello.
Bubasha bubasha.
Bali ni Babembe. Maki abayue territoire ya Fizi iko na groupement na jina ya kila groupement haijulikani.
Gana.
Katanga wanaita nini?
Lala.
Balala si Malinde Bashimukuma.
Mkuma.
Me nyie muko mnawazi ingine ya mubali. Halo.
Robra.
Halo.
Ro.
Hello.
Bubasha.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.